Unaangalia JUU Media.
Akikabidhi mchele huo huko Kiwani, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Lela amesema lengo lake ni kuwasaidia wanafunzi ili kupata ufaulu mzuri wa mitihani yao, huku ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Lela amesema kwa sasa wanafunzi wafahamu jukumu lao kubwa ni kusoma na sio kufanya mambo mengine ambayo hayataleta tija hapo baadaye. Aidha, amesema huo hautakuwa mwisho wa kuwasaidia wanafunzi hao, bali atafanya hivyo kila atakapopata uwezo wa kuwasaidia. Upande wake, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Zainab Shomari, amesema anafarajika kuona viongozi wanatekeleza vyema ilani ya chama hicho kwa vitendo.
Yale ya mambo ya zamani, sisi katika mazingira yetu tulipokuwa tukisoma, tumesoma katika mazingira magumu. Watanzania sisi tunataka maendeleo. Watanzania shida yao maendeleo, na wanakoamini kwamba sasa maendeleo yapo.
Akikabidhi michele hiyo kwa wanafunzi, afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba, Mohamed Shamte, amewataka wanafunzi hao kuzingatia vyema masomo yao ili kuleta ufaulu mzuri katika skuli zao na kuzalisha wasomi wa siku zijazo.
Anituma nikwambieni vijana nyinyi kwa uwakilishi wa wenzenu, maana ya yeye kutoa msaada ule, anataka msome vizuri na anataka mumlipe, na yeye anahitaji mlipe mambo haya mawili. Kwa kuanzia mumlipe kwa division 1 na baadaye mumlipe kwa nia njema ya kujipanga kuja kuwa watumishi wazuri na waadilifu kwa taifa hili. Ndio maana yake.
Kwa upande wa wanafunzi wameshukuru kwa kuletewa msaada huo, huku wakiahidi kuleta ufaulu mzuri katika skuli zao. Thurea Ghalib, Pemba.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.